Vijana ambao wanaangalia tayari, tujiandae tuje mahali hapa. Vijana wa Wanyama tayari msafara unaingia, ndio huo. Tujiandae tusimame kupokea kuchukua. Tayari msafara tayari unaingia ukiwa na watoto wetu wapendwa, uliotangulia na mtoto wetu mpendwa Edwini, unaofuata ni msafara wa mtoto wetu Eliza, ndio huo unaingia na wenyewe akiwa anasindikizwa na mheshimiwa mbunge pamoja na viongozi wote wa kiserikali. Naomba tupokee basi mwili unaotusha sasa hivi mwili. Niombe sasa gari lisimame hapo, lisimame mahali hapo, lisimame mahali hapo. Naomba lisimame hapo hapo, tupate njia ya kupita. Huyo ni Edwin analetwa mahali hapa. Naomba tusaidizane taratibu. Wanafamilia tunakaa pale, nafasi za kukaa ni hizo. Asante. Hakika ni simanzi kubwa, ni maumivu makali kwa wanafamilia pamoja na wana wilaya pamoja na jimbo zima pamoja na wanamtaa. Naomba tuchukue nafasi zetu wote tuweze kukaa. Tunao muda mdogo sana, maana tunajiandaa na safari kuelekea Bukoba vijijini. Tunao muda mdogo sana, tunajiandaa na safari ya kwenda Bukoba vijijini. Basi kwa pamoja tutulize mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaweza tukachukua nafasi zetu tukakaa, waheshimiwa. Ni simanzi kubwa, ila tujitahidi kadiri ya Mwenyezi Mungu anavyotuongoza. Basi nipende kusema kwa mahali hapa tunawashukuruni sana msafara ulioanza kutoka hospitali ya rufaa ya mkoa. Tunashukuru sana uongozi mzima, ngazi za kiserikali, ngazi zote zilizohusika. Mwenyezi Mungu awabariki. Asante sana wanajamii ambao tumejitokeza toka awali mpaka sasa hivi tumefika mahali hapa. Nimeambiwa tutakuwa na karatiba kadogo sana ili tuweze kumruhusu baba mchungaji aweze kubariki safari yetu pamoja na kuwawekea sala watoto wetu. Ninaomba nimkaribishe kwa kipekee Mheshimiwa mkuu wa wilaya uweze kuongea iliyokuweza kutufungia kwa siku ya leo. Baada ya hapo, tutamkaribisha Mheshimiwa mbunge wa jimbo letu Bukoba mjini, tutamkaribisha pia Mheshimiwa meya mahali hapa. Hapo mbeleni tutaendelea kujuzana taratibu. Asante, karibu Mheshimiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Salamu alaikum. Baba mchungaji, tunakushukuru sana kwa uwepo wako. Nichukue nafasi hii kuungana na ninyi wote kuomboleza kupotelewa na watoto wetu hawa. Tumepata msiba mkubwa huu asubuhi ya kuamkia jana tarehe 17 mwezi huu. Ilikuwa mvua kubwa kama ambavyo tumesikia, na ni hapo ambako ilitokea jambo hili. Baba mchungaji, mimi nilipigiwa simu hiyo alfajiri kwamba imetokea hivi, tukaja kuona hapa, lakini kipekee tumshukuru Mama Jaki, mke wa mheshimiwa mbunge, aliyesaidia kwa karibu walau kuwakimbiza wale.
Lakini kipekee sana wanajamii wa hapa wanaozunguka familia hizi mbili walikwenda kwa karibu sana, kwa haraka kwenda kusaidia, lakini kwa uzito ule ukuta iliwawia ugumu sana. Wakapiga simu kwa kwetu kule kwa zimamoto na uokoaji, wakawa wamekuja kwa ajili ya kuwasaidia sana hawa watoto, lakini ikawa bahati mbaya vile watoto hawana majeraha yanayoonekana, lakini huenda kwa kukosa hewa, kwa jinsi ambavyo walikuwa wamekandamizwa, basi tukawa tumewapoteza hao. Hatuna cha kusema. Nitoe pole sana kwa wazazi wote, familia ya Bwana Mikidadi, lakini familia ya Bwana Edmund kwa kupoteza watoto hawa, lakini na wale wengine ambao tuliwazika jana kule Maruku. Hatuna la kusema, tumwachie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuwashukuru na wananchi wote mliokuja kwa ajili ya jambo hili kutoka maeneo mbalimbali. Najua mmekimbia sana, mmekuja kwa ajili ya hili. Wengine wamekwama kuja kwa ajili ya majukumu mengine, lakini tuendelee kuziombea sana familia hizi. Watoto hawa walikuwa wakisoma tukiwategemea sana, lakini Bwana amewachukua, hatuna jinsi tena ya kusema. Tuendelee kuombea safari ya kwenda kule kijijini kwa ajili ya kuwahifadhi katika zile nyumba zao ambazo wameandaliwa. Tunawashukuru sana, asante pia kwa kanisa kutukimbilia. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni.
Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Basi nikukaribishe Mheshimiwa Mbunge wa jimbo la mahali hapa, ajiandae Mheshimiwa Afisa Elimu kwa ajili ya watoto wake kutoa neno. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Nipende kutoa pole kwa ndugu, jamaa na marafiki kwa hili tukio kubwa sana na la kusikitisha lililotokea katika mtaa wetu na katika jimbo letu la Bukoba mjini. Mimi nilipata taarifa jana saa 12 kwamba kuna ukuta umedondoka, ila kipekee nimshukuru mkuu wa wilaya, Mungu akubariki sana. Na kuchukua hata dakika 2, nafikiri alikuwa ameshafika huku, lakini nawashukuru na watu wa fire na wenyewe hawakuchelewa kufika na viongozi wengine. Lakini kipekee ni washukuru wananchi wa Anyama, mmeendelea kuishi kama tunavyoishi siku zote, na Mungu awabariki, maana ninyi ndio mlikuwa wa kwanza kufika katika eneo la tukio, na maiti 3 ziliokolewa kabla fire hawajafika. Mungu awabariki sana. Lakini kipekee sana nipende kumshukuru mke wangu Mwalimu Devota Salvatori Mugisha. Mungu akubariki sana, uendelee na moyo huo wa kuwasaidia watu, maana jana umefanya kazi kubwa sana. Najua hautapungukiwa chochote, na Mungu akubariki sana sana. Na niwashukuru watu wote. Hili limetukuta sote, tumesikitika sana. Mimi nimetoka jana Dodoma saa 7 mchana. Saa 8, saa 6 ndio nilikuwa nafika hapa. Tumelala hapa, niwashukuru wote waliolala hapa kuwafariji ndugu jamaa na marafiki. Lakini nipende kutoa rai, sasa hivi sisi katika jimbo letu tuna mvua sana inanyesha. Niombe tuchukue tahadhari sana. TANROADS wahakikishe mitaro yote imezibuliwa, TARURA, lakini na sisi tunapoishi tuhakikishe maji yana njia yake ya kupita. Lakini na wenye majengo wajitahidi sana kukagua majengo yao, sababu sisi tunapata mvua nyingi sana. Tuone pamoja na kwamba ni mapenzi ya Mungu, lakini lazima tuchukue na sisi nini? Tahadhari. Nikushukuru sana baba mchungaji kwa kuja mtaani kwetu kutupa ibada ya kuaga hii miili ya watoto wachanga. Tumepoteza watoto 4 katika mtaa wetu, wadogo sana, ambao wamesitisha ndoto zao, wangekuwa msaada kwa taifa, kwa familia. Lakini toe pole kwa familia vile vile, kuweni na moyo mgumu, mtegemee sana Mungu atasaidia. Tumepata maafa katika jimbo letu. Hapa kuna msiba umetokea, lakini ukienda kule chini kuna madaraja yamedondoka Kashai, kuna wengine maji yameingia kwenye majumba, wamepoteza mifugo na mali. Bakoba na yenyewe hivyo hivyo, mafuriko yalikuwa ni makubwa sana juzi. Kwa hiyo niendelee kutoa pole kwenye jimbo. Tuko pamoja na serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kupitia mkuu wa wilaya. Kuna mambo mengi ambayo yamefanywa na serikali, nafikiri mnayaona. Kwa hiyo nitoe shukrani kwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa ukaribu aliyouonyesha na ofisi ya Waziri Mkuu ya maafa. Wamejitahidi sana kupiga simu na kufuatilia utaratibu unavyoenda. Mkuu wa wilaya, naomba ufikishe salamu zetu kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Waambie wananchi wa jimbo la Bukoba mjini wanakushukuru sana kwa msaada ambao umeshatoa mpaka sasa, na tuko naye na tunaendelea kumwombea sana kwa Mungu.
Baadaye tutaenda kuzika Ibwera na itakuwa wote. Mimi niseme pole, tuendelee kupendana na kumtanguliza Mungu kwa kila jambo. Poleni sana.
Asante sana Mheshimiwa Mbunge. Basi nikukaribishe Mheshimiwa Afisa Elimu kutoa kidogo machache, ajiandae Mheshimiwa Meya wa Manispaa. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Waombolezaji, wazazi na jumuiya nzima ya wananchi wa eneo hili, napenda sana pole, pole sana yaliyotokea. Sina mengi ya kuzungumza kwa sababu tayari mkuu wangu wa wilaya ameshazungumza, akishazungumza mkuu wa watumishi wote serikalini, mimi naishia kuwapa poleni, poleni ndugu zanguni, tuko pamoja kwenye msiba huu. Asanteni sana.
Asante. Basi kipekee zaidi ni kuombe Mheshimiwa Meya ukaribu basi utoe neno lako. Baada ya Mheshimiwa Meya utafuata kusoma wasifu mfupi sana na mdogo kwa ajili ya watoto wetu Elizabeth pamoja na Edwin. Karibu.
Mheshimiwa Baba Mchungaji pamoja na viongozi wote wa kanisa, Mheshimiwa Erasto Sima mkuu wetu wa wilaya, Mheshimiwa Engineer Johnston Johansen Mutasingwa mbunge wa
Jimbo la Bukoba mjini, na viongozi wote mlioko meza kuu pamoja na wananchi wa Anyama pamoja na wananchi wote, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi kwa huzuni na masikitiko makubwa nimefika kutoa pole kwa wanajamii, familia na wote mlioguswa na msiba huu wa kuwapoteza watoto wanne ndani ya manispaa yetu ya Bukoba. Mimi ninaitwa Acton Jason Rwankomes. Kwa wale tusiofahamiana, mimi ni meya ndani ya manispaa ya Bukoba. Kwa hiyo kama serikali ngazi ya manispaa tumepokea msiba huu kwa masikitiko makubwa na tunatoa pole kwa wazazi, familia, lakini pia jamii kwa ujumla. Na nitumie fursa hii kuishukuru serikali kupitia mkuu wetu wa wilaya ambao baada ya kupata taarifa hii walichukua hatua za haraka, lakini kwa upekee kabisa ni washukuru wananchi wote wa Anyama, lakini pia familia ya mheshimiwa mbunge ambao walikuwa msaada wa haraka. Sasa kwa nafasi ya serikali naomba kusisitiza mambo machache ambayo kama jamii tunatakiwa kuyazingatia. Jambo la kwanza, wale wote wenye nyumba tuhakikishe tunakagua nyumba zetu mara kwa mara ili kuzuia matatizo kama haya yasijitokee mara kwa mara. Lakini jambo la pili, ndugu wananchi, naomba tunapopata fursa ya kupata viwanja tuzingatie kanuni na sheria za ujenzi wa nyumba zetu ili kuzuia matukio kama haya yasijirudie. Baada ya kusema hayo machache, mimi nawashukuru na ninawatakia faraja za Mwenyezi Mungu. Naelewa hakuna maneno mazuri yanayoweza kuondoa maumivu ya haya yaliyotukuta, lakini zaidi tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu atufariji wana Anyama na wana Kibeta kwa ujumla na manispaa ya Bukoba. Nawatakia faraja za Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Meya. Basi ifuatao ni wasifu mfupi na mdogo kwa ajili ya watoto wetu Edwin pamoja na Elizabeth.
Mimi hapa.
Kidogo tumepata shida hapa, lakini wanashughulikia. Wasifu wa watoto wetu Elizabeth Asiimwe Edmund pamoja na Edwin Tayebwa Edmund. Nitaanza na Elizabeth kwa ufupi. Elizabeth Asiimwe Edmund alizaliwa tarehe 3 mwezi wa 5 mwaka 2014. Alipata kubatizwa tarehe 26 mwezi wa 12 mwaka 2014. Elizabeth Asiimwe Edmund alianza shule ya msingi mwaka 2020 katika shule ya msingi Kashabo ndani ya manispaa ya Bukoba. Umauti. Elizabeth Asiimwe Edmund alifikiwa umauti tarehe 17 mwezi wa 4 mwaka 2026 saa 12 asubuhi siku ya jana akiwa na umri wa miaka 12. Tunakuja upande wa Edwin Tayebwa Edmund. Edwin Tayebwa Edmund alizaliwa mnamo tarehe 26 mwezi wa 5 mwaka 2016. Alipata kubatizwa tarehe 26 mwezi wa 12 mwaka 2016.
Edwin Tayebwa Edmund alianza shule ya msingi mwaka 2022 katika shule ya msingi Kashabo iliyoko ndani ya manispaa ya Bukoba. Umauti. Edwin Tayebwa Edmund alifikiwa na umauti tarehe 17 mwezi wa 4 mwaka 2026 saa 12 asubuhi akiwa na umri wa miaka 10. Huo ndo wasifu mfupi sana wa watoto wetu Edwin pamoja na Elizabeth. Baada ya kusoma kwa wasifu huo, nichukue fursa hii basi kukukaribisha Mheshimiwa Baba Mchungaji kuendelea na ratiba yako. Hapo baadaye tutaendelea kujuzana ni kipi kinachoendelea.
Kashoge.
Karibu Baba Mchungaji.
Sio unakatiza mbele ya kamera, nitakuja nipige mtu mimi siku moja ngoja hii. Nenda kaka. Nenda.
Ndugu zangu wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Maneno mazuri huwezi kuyapata kwa wakati kama huu. Unapoona majeneza yamejipanga hapa, tunajua Justa pamoja na Edmund mmebeba maumivu kiasi gani katika mioyo yenu, katikati ya msiba huu mzito ambao sisi sote hatuna maneno yanayotosha katika hili. Sisi kwa niaba ya usharika wa kanisa kuu hatujawapoteza watoto, tumepoteza watu wazima. Elizabeth ni mtu mzima aliyekwisha pata kipaimara, ambaye tumeishafanya sherehe za kuwa msharika kamili. Edwin ni mtu mzima ambaye ameishabatizwa, ameishajumuika katika jumuiya. Sasa ghafla, kwa sababu ya maafa, kwa sababu ya ajali, maisha yao yamefikia mwisho. Maisha yao yamefikia mwisho. Basi ndugu zangu wapendwa, katikati ya huzuni huo mkubwa, katikati ya majonzi hayo makubwa, katikati ya machozi, katikati ya kukatishwa tamaa, tujinyenyekeze mbele za Mungu, tukimuomba Mungu aweze kuwapa watoto wetu hawa faraja, awape utulivu wa rohoni, aweze kuwapokea, aweze kuishi nao katika ufalme wake mbinguni. Lakini pia ninyi wazazi mpokee faraja ya Mungu. Mungu awe ndiye mfariji wenu, aweze kuwasaidia, aweze kutuliza mioyo yenu, muweze kupokea neema na amani inayotoka kwa Mungu. Mungu anawapenda hata katikati ya haya yote yaliyotokea. Tuimbe wimbo wa 377, atashuka na mawingu. Atashuka na mawingu aliye wa mjini, na watakatifu wengi watamtukuza sana. Haleluya, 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 haleluya. Yesu atatujia, kila jicho litamwona katika enzi yake, nao waliomtesa wataokoka wote, watalia, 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 watalia. Na alama za vidonda hata sasa anazo, nao watumishi wake wakombolewa nazo. Alipata, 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 alipata Wokovu kweli kwao wapaangukia wote penye kiti cha enzi pa Mwokozi njoo sasa kumiliki, njoo upesi, njoo upesi, njoo upesi, njoo upesi, njoo upesi, njoo upesi, tunakuomba. Basi katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen. Kuomboleza kwa Wakristo ni tofauti na njia ya mataifa. Yesu aliwazuia watu kulia kama watu wasio na tumaini. Kuomboleza kwa Kristo ni kujengana kwa njia ya nyimbo za ushindi wa mauti na zenye matumaini, na pia kwa kusoma neno la Mungu. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Yeye huchanua kama vile ua, kisha ukatwa, ukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Hapa hatuna mji udumuo, bali twautafuta ule ujao. Kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kuja kuondoka na kitu. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana na lihimidiwe. Amen. Ndugu zangu wapendwa, tumekusanyika hapa kwa huzuni nyingi. Nipende kuchukua nafasi hii kuwashukuru viongozi wetu wa serikali, Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, Mheshimiwa mbunge wetu, Mheshimiwa meya wetu, viongozi wote wa serikali. Tunapenda kuwashukuru kwa jinsi mlivyohusika katika kusaidia na kuokoa maisha ya watu, lakini katika hali hii tunapenda kuwashukuru sana. Lakini pia ndugu zangu wapendwa, nipende kuwashukuru ninyi nyote kama wote walivyosema kwamba sote tumeshiriki katika kusaidia ili hali iweze kutengemaa, lakini ikatengemaa katika hali hii. Tunapenda kuwashukuru wote ambao wameona haja ya kuwepo katika mambo haya. Ndugu zangu, watoto wetu Elizabeth pamoja na Edwin hatunao sasa. Wameisha kwenda kwa Bwana, wameisha kwenda katika mkono wa Mungu, wapo viganjani mwa Mungu sasa hivi. Sisi tunalia, tunaomboleza, wao wanashangilia, wako mkononi mwa Bwana. Hiyo ndiyo furaha yetu sisi watu wa Mungu, ndiyo furaha yetu kwamba katika kufa pale ndipo kuna nguvu, ndipo kuna uzima, ndipo kuna amani. Mama pamoja na baba, msilie na kukata matumaini na kukata nguvu yenu ya kumwamini na kumtegemea Bwana Yesu. Katikati ya hili Mungu anapenda kujionyesha kwenu, kwa sababu neno la Mungu linalotuongoza kutoka Waefeso sura ya 2 mstari wa 19. Waefeso sura ya 2 mstari wa 19 unasema, basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji. Ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani kwa Mungu. Ninyi ni wenyeji katika nyumba ya Mungu. Kwa hiyo ndugu zetu hawa, watoto wetu hawa, wao hawajapotea, wako mkononi mwa Mungu katika kiti cha enzi cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulie, tuomboleze kwa sababu hatunao katika maisha haya, lakini tujue kwa hakika hawa watu hawajapotea, wako mkononi mwa Bwana, na Bwana ndiye anayewatuliza. Bwana ndiye anayewaponya yale maumivu ya kuangukiwa na ukuta, yale maumivu ya kuondoa roho yao, yale maumivu ya ambayo yote yametutesa sisi. Yeye Bwana ndiye anayeendelea kuwaganga na kuwaponyesha. Ndugu zangu, mambo matatu ni ya kuzingatia sana. Ndugu zangu, sisi si wageni katika mbingu ya Mungu, bali sisi tuko pamoja na Mungu, pamoja na ndugu zetu hawa. Tangu tulipobatizwa, tangu walipobatizwa, Mungu amewapokea katika umoja naye. Kwa hiyo sasa amewavuta kwa karibu. Maswali yanakuwa ni mengi. Kwa nini hao wanachukuliwa katika miaka hii 9, 10, katika miaka hii 12? Kwa nini wengine asichukue wale ambao wamekwishazeeka? Mpango wa Mungu sio mpango wa nani? Wa mwanadamu. Kwa hiyo Mungu anachukua kwa wakati yeye anaoutaka. Na tuwe na hakika ndugu zangu kwamba Mungu hachelewi wala Mungu hawai. Mungu anafika kwa wakati. Huu ndio wakati uliokubalika kwa ajili yao. Huu ndio wakati ambao Mungu ameona ni vema sasa ndugu zetu hao wachukuliwe. Kwa hiyo sisi ni wenyeji pamoja na Mungu, tunajiandaa kwenda pamoja naye. Hawa wametutangulia na sisi tunaofuata. Kwa hiyo tujue kwa hakika sisi tunakwenda mahali Mungu alipo. Lakini jambo la pili, sisi tu wenyeji pamoja na watakatifu wote waliokombolewa. Mungu ametukomboa, Mungu amewakomboa. Edwin pamoja na Elizabeth wamekombolewa na Mungu, na Mungu sasa akawabeba kwa wakati huu kwa sababu ya utakatifu aliyouona kwao, yeye akawa amewachukua kwa sasa hivi. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, huu sio msiba wa kuanza kujiuliza kwa nini imetokea sasa. Ninapenda kuwashukuru viongozi wote wa serikali hapa, wametuambia tujihadhari na majanga, tujihadhari na vitu mbalimbali, ili kwa njia hiyo tuweze kuzuia mambo haya pindi ambapo yangeweza kutokea. Mungu atusaidie kuwa wasikivu, kuona jinsi ya kuweza kukwepa mambo haya ili tusijiingize katika adha na balaa kama hizi ambazo zimetokea hapa. Mungu atusaidie tuweze kuona hiyo na tuweze kutambua. Unajua hapa mimi nipende kuwaomba sote tulioko hapa tuwe waombolezaji ambao wanatuliza mioyo ya hawa ndugu zetu wazazi ambao wameondokewa na watoto. Tusiwe waombolezaji wataabishaji ambao wanakuja na maswali, kwa nini limetokea kwenu? Kwa nini liwe hivi? Nyie mna sababu gani? Hizo zote ni bure. Mungu mwenyewe alitoa bila ninyi kuomba. Mungu mwenyewe ametwaa bila ninyi wenyewe kuomba. Jina la Bwana lihimidiwe. Kwa hiyo kila wakati tuwe tayari kujua saa ya Bwana inapofika, Mungu anatenda. Sisi tumekombolewa, na katika kukombolewa huko tulijikabidhi mikononi mwa Bwana. Wewe Bwana, tunakukabidhi maisha yetu, tunakukabidhi njia zetu, tunakukabidhi malengo yetu. Wewe tuwezeshe kwa kadri unavyoweza. Na Mungu sasa ametenda kwa hawa. Kwa kweli ukiangalia picha hapa, ukaangalia watoto walivyo, unaona kwamba kweli Mungu amechukua omwayati yanyaga eshaire, vijana wadogo ambao ni tegemeo, waliotazamiwa na wazazi, waliotazamiwa na taifa, waliotazamiwa na shule. Sasa tunao hapa, wameondoka katika maisha haya. Sisi tunasema hatuna la kusema, wewe Bwana wajua, na tunakukabidhi watoto wetu hawa katika mkono wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuwakabidhi vijana hawa mikononi mwa Bwana. Kwa hiyo mimi nipende kuwaomba tusiendelee kuwataabisha na maswali mengi yasiyokuwa na faida, yasiyoleta utulivu mioyoni mwao, yanayoleta wasiwasi na mashaka, yanayoendelea kujenga chuki na uhasama, bali tujitahidi kuwafanya waweze kuwaona ndugu zao na watu wengine wote kama sehemu ya maisha yao. Bwana anatwaa na Bwana atarudisha kwa wakati mwingine. Tunamkumbuka Ayubu. Ayubu alipoondokewa na kila kitu alichokuwa nacho, utajiri wa pili ulikuwa ni mkubwa zaidi ya nini? Ya ule wa kwanza. Bwana ametwaa hawa, lakini Bwana atatokeza kitu kingine. Bwana atafanya kitu kwa wakati wake bila kuwa na jambo la kutisha. Na jambo la mwisho ninalopenda kukaza leo, mahali petu si pengine bali ni pale alipo Mungu. Sisi tutakaa pale Mungu alipo. Mungu yuko mbinguni na yeye ndiye atakayekwenda kutubeba huko huko mbinguni katika maisha yetu ya milele. Mama pamoja na baba, muwe na hakika Mungu mwenyewe ataendelea kuwatunza. Mungu mwenyewe ataendelea kuwalea. Mungu mwenyewe ataendelea kuwasaidia. Mungu mwenyewe ataendelea kuwabeba. Katikati ya yote, katikati ya adha na misukosuko, Mungu atasimama na ninyi, hata waacha wala hata wapungukia. Basi ndugu zangu wapendwa, tunapohuzunika kwa msiba huu, tuhuzunike tukijua Mungu mwenyewe anatosha. Yaani Mungu awatoshe katikati ya yote haya. Hakuna mtu atakayeleta Jibu la kukujibu kwa nini Edwin amekufa sasa, kwa nini Elizabeth amekufa sasa. Hakuna atakayekuja na jibu hilo. Jambo la msingi la kujua ni kujua kwamba sisi tunajikabidhi mikononi mwako Bwana, na wewe Bwana utuendeshe unavyotaka na mwisho utufikishe pale panapohitajika. Bwana atubariki tangu sasa na hata milele. Amin. Sasa ni wakati wa kushuhudia, tunashuhudia, ni wakati wa kushuhudia. Ningeomba sasa tu wanaotayarisha miili ili tuweze kuendelea na utaratibu.
Asante. Naomba wale ambao walikuwa wanahusika kule, wanafamilia waliohusika kule mochari, tunaomba wakati wa kuandaa mwili ndio waje mahali hapa. Yes, asante. Na utaratibu, baba mchungaji, ningeliomba tuongozwe na Mheshimiwa mkuu wa wilaya akiambatana na Mheshimiwa mbunge pamoja na meya wa manispaa. Baada ya hapo, nitaomba viongozi wote wa ngazi ya kiserikali tufuate nyuma yao. Wanajiandaa taratibu tafadhali. Karibu, naomba tumsikilize Mheshimiwa mkuu wa wilaya.
Labda ambalo sikuwa nimelisema mwanzoni pia, tunamshukuru mkurugenzi wa manispaa na mstahiki meya baada ya kupata taarifa hizi jana na kukimbia hapa. Sisi tulikuja tu kwa ajili ya kuokoa na kufanya vitu vingine, lakini yalikuwepo mahitaji mengine kama ambayo yamefanyika, majeneza haya, usafiri na kuanzia jana pia kuhudumia misiba. Mkurugenzi wa manispaa ya Bukoba na ofisi yake walishughulika sana kwa karibu, kwa maana kwamba mbunge pia ni sehemu ya manispaa yetu. Walishughulika wakatusaidia sana hichi ambacho kimefanyika. Lakini pia mheshimiwa mbunge pia akawa amesaidia chakula kule nyumbani tunapokwenda pia. Nimewataja hao kwa uchache tu huu, lakini wako wengi waliotukimbilia kwa kweli. Itoshe kwamba wote tunawashukuru kwa ajili ya hilo. Baba, sisi tulivyokuja jana tulikuja tu kwa ajili ya maokozi haya, tukakimbia mochari kwenda kuhakikisha kwamba kama ni kweli wale wapo, tukawakuta vijana wa Makidadi na zile nywele nzuri walizosuka, na hawa vijana tuliwakuta kule, tukasema sasa ilimeshakuwa tushughulike tu na hicho. Kwa hiyo samahani kama hatujaendelea kuwataja watu, lakini wengi mlitukimbilia katika hili. Sisi peke yetu tusingetosha, baba mchungaji. Nawashukuru sana.
Asante sana Mheshimiwa mkuu wa wilaya. Niombe sasa ndugu zangu tungelikaa huku kwa huku ili watu tupate picha nzuri. Nimesema kwamba wakati wanaandaa miili ya watoto wetu, atakaongoza msafara kwanza kuaga miili ya watoto wetu, atakayeongoza msafara huu ni Mheshimiwa mkuu wa wilaya kama nilivyokuwa nimeshasema hapo awali, akiambatana na Mheshimiwa mbunge ambaye Mheshimiwa mbunge bado anaendelea kusaidizana na familia hapa, pamoja na mstahiki meya wa manispaa pamoja na afisa elimu na viongozi wote wa ngazi za kiserikali. Baada ya hapo atafuata mwalimu mkuu pamoja na walimu wote wa shule ya msingi Kashabo. Ingependeza walimu wangu mkaambatana na wanafunzi wote, kwa wanafunzi wote ambao mlikuwa mnasoma na Eliza pamoja na Edwin, muambatane na walimu tayari kwenda kuaga rafiki zenu, wadogo zenu na wakubwa zenu. Baada ya mwalimu mkuu pamoja na walimu wote wa Kashabo, atafuata
Watu watakuja kwa njia hii hapa na watapita hapa katikati. Baada ya kupita hapa katikati, wote wataenda
katika dini, ataungana na baba na mama, ataungana na baba na mama, mlezi wa watoto katika dini. Wanafamilia pande zote mbili, tafadhali tuje. Baba na mama watakuwa wa mwisho. Baba na mama naomba wawe wa mwisho. Baba na mama naomba wawe wa mwisho. Naomba tuache nafasi hapa Mr. Gresham. Mr. Gresham, tuache nafasi. Wanafamilia pande zote mbili, nimetangulia kusema baba na mama pamoja na mlezi wa watoto katika dini watakuwa mwisho. Wanafamilia naomba tupite. Wanafamilia twende. Tusaidiane, tusaidiane, tusaidiane hapa, tusaidiane hapa. Asante. Sasa basi niombe baba pamoja na mama wa watoto pamoja na mama mlezi wa watoto katika dini.
Sasa ndio hatua ya mwisho kuaga miili ya watoto. Karibu baba mchungaji, tunasindikiza wimbo gani? Wazazi, baba na mama pamoja na mama mlezi wa watoto katika dini. Sasa hapa naomba msaada kidogo. Naombeni msaada kina mama, kina baba, tunaombeni msaada hapa.
Tunaomba wanaoimba mjaribu kuendelea na nyimbo.
Tuendelee na nyimbo huko.
Naomba muwapishe kwanza.
Tuombeni msaada hapa. Hapa tunaomba msaada hapa.
Wapishe kwanza waangalie.
Tusaidizane hapa. Tusaidizane, anapita, mshike kwa nguvu.
Mmemshika haya, muongoze nguvu hapo. Mlete mbele. Msianze kumtoa hivyo sanduku. Mwache kwanza angalie.
Ni simanzi inayotawala mahali hapa. Ni simanzi inayotawala.
Muhakikishe asigonge sanduku.
Hakikisha wasiguse sanduku lolote lile.
Mwache wasigonge sanduku. Msiache, msimtoe, mwache.
Mr. Tuwapeleke mbele, tupeleke mbele.
Mwache atamtoa.
Asante, taratibu tunawapeleka. Huyu ni mama mlezi wa watoto katika dini. Ni mama mlezi anaweka sala zake kwa watoto, ndiye alikuwa mlezi katika dini. Asante sana. Sasa tumsaidie kidogo.
Haya, sasa mnyanyue.
Asante sana mama Kakuba kwa sala zako za mwisho kwa watoto wako.
Mtoe.
Sasa
Tunaomba
wale wanaohusika,
sasa wale wanaohusika wafunike jeneza. Tunaomba wale wanaohusika kufunika jeneza sasa.
ndugu wapendwa waombolezaji, wakati baba mchungaji anaenda kumaliza kwa sala, nipende kusema kwa wale ambao tunaongozana katika msafara kwenda Bwagula, tukitoka hapa tunaingia kwenye magari yetu, tuhakikishe tuende kwenye gari ambayo utakapoona umeandikwa kwa mtu mhusika atakuwa amesimama kwa hayo magari. Asanteni sana.
Sasa niombe sote tusimame kwa ajili ya maombi ya mwisho. Tunaanza safari ya mwisho. Sasa tunaingia katika utaratibu wa mwisho wa kuomba, na tunapoomba wale wanaobeba miili watafika hapa mbele kwa ajili ya kubeba miili hiyo na kuipeleka kwenye magari. Nitaomba viongozi wa serikali tufike huku ili tuweze kuaga hili. Elizabeth, Mungu atakulinda utokapo na uingiapo tangu sasa na hata milele. Amen.
Mwezi gumo moja barongo bange abarongo bange abarongo bange bojo abarongo bange yo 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 abarongo bange bojo bange yo yo
Edwin, Mungu atakulinda utokapo na uingiapo tangu sasa na hata milele.
abarongo bange bojo mwasigana bojo mwasigana barongo bange mwasigana mwasigana barongo bange mwasigana mwasigana
Amina. Basi tuombe. Mungu, katika jina la Yesu, tazama katika hali iliyoko hapa, hali ya majonzi, ambapo wazazi, watu wote wanalia kwa sababu ya msiba hii iliyotokea katika familia hii.
mwasigana mwendangana mwagenda iwena mwagenda iwena mwendangana mwendangana bojo mwendangana mulinde mgenda moja mulinde mke wangu
Mungu mtakatifu, tunaomba neema yako na amani yako sasa. Tunaomba uwatulize ndugu zako Ambao wanalia, ambao wanaomboleza, ambao hawana la kusema kwa sababu ya jambo hili lililoko mbele yetu. Mungu mwenye neema na rehema, tunaomba msamaha wa dhambi kwa ajili ya Elizabeth, tunaomba msamaha wa dhambi kwa ajili ya Edwin. Mungu, tunaomba uwapokee watumishi wako hawa, uwaingize katika watakatifu wako, waweze kuenenda sawasawa na mapenzi yako. Mungu mtakatifu mwenye neema na rehema, tunaendelea kuwaweka mikononi mwako wote wanaosafiri kutoka hapa kuelekea Nyakigando. Endelea kuwabariki, endelea kuwaongoza, endelea kuwatunza. Ondoa ajali zote barabarani, ondoa kila hadha na misukosuko katika njia. Endelea kuwabariki na kuwatia nguvu. Mungu mtakatifu, usitupungukie. Endelea kuwawezesha katika jina la Yesu. Endelea kuwainua katika jina la Yesu. Lakini zaidi sana tunaomba faraja kutoka kwako katika nyumba hii. Wewe ndiye mwenye maneno mazuri ya kuleta faraja. Wewe ndiye uwezaye kuwatuliza watu hawa. Endelea kuwatuliza katika jina la Yesu Kristo, ili heshima na utukufu tukurudishie wewe katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.